Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumeweza kukutana ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mange Kimambi, Hamisa Mobetto na Kevin ambaye ni mpenzi wa Hamisa mwana wa Mobetto. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kushare moja ya video ambayo Hamisa Mobetto anazungumzia kuhusu msaada ambao wameenda kutoa pale Muhimbili. Lakini ukiachilia mbali video hiyo ambayo imepostiwa na Mange wa Kimambi, Mange Kimambi ameisindikizia na ujumbe mmoja safi kabisa. Hebu tunukuu ujumbe huu kutoka kwenye ukurasa huu wa Mange wa Kimambi, amezungumza nini kuhusiana na video hii ambayo amepost. Tukimaliza kunukuu ujumbe huu tutaitazama video hiyo. Sasa Mange Kimambi alikuja akasema kwamba sasa huyu ndo Tanzania sweetheart. Oh, sasa huyu ndo Tanzania sweetheart. Ila tatizo tukimuita hilo jina kuna kiumbe kitacharuka huko jamani. Akaweka emoji za kucheka kwamba akiitwa jina la Tanzania sweetheart kuna kiumbe kitacharuka huko jamani, kisha akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba nyie hakuna mastaa wa Tanzania wenye mabwana wa maana zaidi ya Hamisa Mobetto na Vanessa, wengine wote ni kulea vijanaume tu. Unaambiwa hakuna mastaa wa Tanzania, mastaa wote ambao wewe unawafahamu, hakuna ambaye ana bwana wa maana kama Hamisa Mobetto na Vanessa Mdee. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
Tembelea hapa hospitali ya taifa ya Muhimbili katika wodi za watoto ambao wanaumwa ugonjwa wa saratani, ikimaanisha kansa. Yes, na hatukuja obviously mikono mitupu. Na unajua kwa sababu mimi mpenzi wangu ni mfanya biashara na ni mtu pia mwenye moyo mzuri sana, sikutaka ni aondoke Tanzania hivi hivi, at least akija pia tuweze kutoa chochote kitu na iweze kuleta impact. So na nimejifunza mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyafahamu kwa siku hii ya leo, na nimeona watoto, and kusema kweli watoto hawa wanahitaji sana kuendelea kusaidiwa, kuendelea kuchangiwa, kuendelea kupata huduma nzuri. Kwa hiyo kama kuna mtu huko pia ana chochote ataguswa na hili, afike hapa aweze kuwatembelea watoto na aweze kuchangia chochote kile. Yeah, kwa sababu at the end of the day tunajaribu kufanya dunia iwe sehemu nzuri zaidi, na mitihani ndio hivyo tumeambiwa binadamu hatuwezi kuiepuka. Kwa hiyo yes, na nimefarijika kusema kweli, na kidogo nitoe machozi huko ndani, lakini niko na baby hapa.
Sawa, hii idea ya kuja hapa hospitali ilikuwa ni ya kwako au shemeji ndio akasema?
Yeah. Ilikuwa ya kwangu, lakini pia nilivyofikisha ali support fully.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imepostiwa na Mange wa Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kisha kaandika moja ya ujumbe huu, anakuambia kwamba hakuna mwanaume, hakuna mastaa wa bongo wenye mabwana wa maana kama Hamisa Mobetto na Vanessa Mdee. Lakini hawa wengine ambao wewe unawafahamu wote, ukitoa hawa wawili, wao kazi yao ni kulea wanaume, yani ni kulea vivulana, ni kulea wanaume. Hakuna cha maana ambacho wanapata kwa wanaume hao. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Mange wa Kimambi baada tu ya kuandika moja ya caption hiyo na kuposti moja ya video hiyo, huku akimuita Hamisa Mobetto Tanzania sweetheart. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Hapa yeye akaweka maoni yake akasema kwamba ataingia live analia, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa jinsi alivyozalilikaga Hamisa, Mungu amsimamie tu iwe kweli, na huyo sijui ni Mkongo, sijui Togo, where you are, ila naiona kapu imetulia sana hiyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba usimlinganishe Vanessa na huyu mtu, ni watu wawili tofauti kabisa. Vanessa ni mtu mwenye heshima zake, mwenye historia inayosomeka hata kwa vizazi vyake, na huyu ni breaking news. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Hamisa ana kasura kagumu na ni hivyo tu basi tu, kasura kakavu mno hako jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila nyie hiyo odi ya watoto wenye saratani, uwi wanaumiza wale watoto, kulia hakuepukiki ukiingia mle, pia kwa wale wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, da Mwanao akiwa na afya njema, mshukuru sana Mungu. Mwanao akibarikiwa afya njema, inapaswa umshukuru sana Mungu. Ile hodi kwa kweli, ile hodi kwa kweli sio ya kuelezea, ile hodi kwa kweli sio hata ya kuizungumzia kivile, ila mwombee sana mwanao awe na afya njema, na Mwenyezi Mungu akimpatia afya njema na wewe akakupatia afya njema, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema, tatizo da Mange, unataka mawazo yako wewe ndo yawe ya watu wote wa Tanzania. Tatizo dada Mange, unataka mawazo yako wewe yawe ya watu wote wa Tanzania. Shemeji yupo bize anatafuna jojo jamani. Old sweetheart yuko bize na mpenzi na penzi la mtoto wa Whozu. Old sweetheart yupo bize na penzi la mtoto wa Whozu. Na Likilozi alienda wapi jamani? Lakini huyu hapa Vanessa ana mwanaume sio mwanaume, zingatia wingi na umoja. Vanessa ana mwanaume na sio wanaume, zingatia wingi na umoja. Kasura kake kama zile katuni kwenye tangazo la Chai Jaba. Oh, Chai Jaba, lile tangazo jamani, lile tangazo, wewe umefika mbali sana wewe, huko unakuelekea wewe. Chai Jaba kwa wale wa kitambo nadhani watakuwa wanaifahamu Chai Jaba. Chai Jaba ilikuwa ina vikatuni fulani hivi ambavyo ukivitazama kwa sasa lazima ucheke sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.